Mtazamaji wa Habari Maalum TV, uhali gani? Ninatamani kukusalimia kwa lugha ya nyumbani, lakini sijui lugha yako, lakini ninaamini kabisa uko hapo na umekubali leo kunitazama, na mimi wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, lakini siko peke yangu, uko na Witness Mbise. Unatamani kujua ni kipindi gani hiki, nitakwambia punde si punde, lakini pia nitakuwa na watumishi wa Mungu wazuri sana mpaka mafuta wako hapa na utawatambua kwa majina yao, lakini utajifunza mengi, usikae mbali. Nitawakaribisha baadaye, nitakwambia kipindi kinaitwaje na mambo gani yatakayoendelea. Watumishi wa Mungu karibuni sana.
Asante sana.
Ninajisikia vizuri kuwaona hapa kwenye kijiwe cha DBS.
Asante. Yeah.
Asante.
Asante sana.
Ehe.
Nashukuru.
Ingawa nimefunua siri kwamba ni kijiwe cha DBS, nitaka niwaambie baadaye, lakini nitawaambia maana yake ni nini.
Amen.
Karibu sana baba.
Asante.
Jamani, samani ya niko hapa nina njaa, nahitaji kupata kitu chochote kidogo.
Sana. Nini tena? Njaa.
Ndio.
Kwani
Sasa umetokea wapi?
Samani mtumishi, njaa baba.
Sawa, una njaa. Wewe umefika hapa, hujabisha hodi, umeingia hapa unasema una
ni mgeni wako?
Simjui.
njaa. Sasa hapa hakuna kipindi cha njaa wala mazungumzo na hamna.
Ya, mimi ni mgeni wenu jamani. Nimesikia kuna watumishi mna jambo lenu hapa, nikasema nifike angalau nipate chochote.
Sawa. Sasa hapa hamna chakula na si
Au nikosa mimi kuja kupata chakula jamani?
Hebu tuangalie kwanza
nini?
tuangalie kwanza usalama wetu kwanza.
Sawa. Sasa ndio namna hivi.
Palipo na mzoga jamani, ndipo tai unapokusanyika.
Sio kwa namna hiyo wala sio kwa maana hiyo.
Na watumishi ni mna majibu ya watu.
Sio, no. Hivi ulivyokuja mimi sijakuelewa,
Kosa langu ni lipi? Mbona mnakuwa binafsi jamani?
Mtumishi kwanza
Hebu
Sio binafsi, kwani
umetokea wapi?
tulia.
wewe umefika hapa hata bila hodi?
Hebu tulieni. Hebu nisikilize.
Samahani jamani.
Mgeni nisikilize.
Karibu baba.
Ehe.
Samahani. Mimi na njaa.
Sikiliza. Una njaa, hatujakataa.
Ni kweli.
Lakini Biblia inasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu.
Nashukuru.
Ndio.
Hujaja na utaratibu. Unaona? Na pia mtumishi wa Mungu.
Utaratibu upi jamani? Mimi na njaa baba.
Sikiliza kwanza, nimsaidie nawe mtumishi wa Mungu. Mtu anapokuja na njaa, mimi naona hebu msaidie kwanza.
Kwa namna hii alivyoingia hivi.
Neno hilo.
Ngoja, hata mtu akiwa amezama kwenye maji inatakiwa umsaidie kwanza kumtoa, alafu baadaye ndo
Umuinue mtu wa Mungu.
Hebu tukae kwanza.
mfundishe.
Hebu watumishi wa Mungu samahani, hebu tukae kwanza.
Wewe sasa upo chumbani, mtu anakuja ghafla anasema anataka kulala.
Tukae kwanza
Ehe.
Ana neno, unaweza kuja moja kwa moja anakuja kulala.
maanake mtazamaji anashindwa kuelewa nini kimetokea hapa.
Pamoja na hivyo.
Hebu tukae kwanza alafu tusikilizane.
Hebu kaa. Hebu ngoja kwanza, hebu mchukulie kiti. Mchukulie kiti akae. Mchukulie kiti akae.
Yeah.
Haya
Karibu sana.
Asante.
Sogeze kiti.
mambo mengine.
Mungu akubariki baba kwa kujali kwako.
Karibu, lakini siku nyingine tutakufundisha
Siku za mwisho hizi baba, watu ni wabinafsi, njaa.
Lakini hatuendi
utaratibu.
Mbele ya njaa hamna utaratibu.
Hapana, mambo yote yatendeke kwa uzuri.
majibu kwanza.
Wewe inavyoonekana hujafundishwa.
Mtumishi, basi ungefanya kutulia kidogo kwa sababu umekuja kwenye himaya ya watu, lakini pia unatakiwa mtaratibu ili wakusikilize wenyeji.
Asante.
Basi hebu
Na hapa
Karibu.
karibu.
ninaweza nikawa na sauti kidogo alafu nika
Yaani mambo mengine wakati mwingine unaweza ukaangalia ucheke au
kwani hebu shida ilikuwa ni nini mtumishi?
Mimi ni njaa, nahitaji chakula.
ukasirike, unaweza ukashindwa kucheka huko.
Ni chakula tu, lakini hapa hatuna chakula, tuna matunda tu kwa ajili ya watumishi. Basi mimi nikupe ya kwangu, hakuna shida.
Yatanifaa. Nashukuru.
Kwaje bwana?
Nikupe ya kwangu. Karibu sana mtumishi. Karibu.
Nashukuru sana.
Kula tu.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Unaweza kuongezea kidogo jamani? Ongezea kidogo. Nimetoka mbali, siko vizuri sana.
Kwa hivyo
Hata cha kuwekea hakuna, lakini namna ulivyokuja nimeshindwa nicheke au
Asante Yesu. Amina.
basi
nini?
Same.
hebu jamani mmeelewana, kwa sababu tayari kuna maelewano mazuri na mmeona
Niongezee na hii baba.
Sawa, karibu
mtumishi
Tuendelee.
kuna stick nyingine hapa.
ni mtu ambaye ana shida yoyote na si mkorofi.
Hana shida.
Sina shida na mtu, chakula tu baba.
Kuna amani.
Kuna amani na
Nilikuwa naangalia usalama wa wageni wangu kwanza, sikute kuna mtu kuna vita kidogo
Amani
Na mimi ni
imepangwa hapa.
hamna, njaa haina mbabe.
mtumishi, ila tu ni njaa, njaa. Njaa haina mbabe.
Lakini mimi nimeona huyu amekosa mafundisho.
Hata wale wakoma.
Aha.
Hana utaratibu huyu. Sasa ni vizuri atakapokula apate mafundisho.
Lakini mimi niseme tu kitu kimoja.
Sasa tumsubiri mpaka malize kula.
Fundisho na njaa haliwezi
Kama kuna kitu cha kula
Kuna basi tusikizane kwanza kidogo.
kuingia.
Unajua neno la Mungu linasema, nilikuja kwenu nikiwa na njaa, lakini hamkunipokea.
Neno hilo.
bila kubisha hodi.
Lakini pia baba,
Hata Yesu alisema wapeni nyinyi watu chakula. Watu wako na njaa.
Kuna utaratibu.
lakini pia kupokea mgeni unaweza kupokea malaika.
Haya maandiko tukiyatumia hivi mwisho tutaangukia pabaya.
Kwa hivyo sisi tumefanya ya kwetu.
Tuendelee baba.
Pengine ametumwa na Mungu, hatuwezi kujua, lakini kwa kuja hapa, maadamu mkula matunda yetu utapona kama ni wa kupona. Lakini hatujui ni nani, lakini baadaye mtazamaji tutamjua ni nani na alikuwa anapita kwenda wapi na kwa nini amevutiwa sana kuingia kwenye kipindi hapa. Kwa hiyo usiogope, kuna usalama na wageni wangu wako na amani na wana usalama kabisa. Nimefurahi kuna amani. Yaani mwisho wa yote Watumishi wa Mungu wanatengenezaga amani.
Amani imerejea.
Mtumishi wa Mungu ni mtu wa kutengeneza, sio mtu wa kubomoa, ni mtu wa kutengeneza. Okay, turudi kwa wakati wanaendelea namna hii basi nikwambie tu mtumishi wa Mungu, mtazamaji unanitazama sasa hivi, kipindi ni DBS Discover Bible Study, na kwa lugha ambayo inaeleweka ya Kiswahili.
Yeah. Kisha unakuwa na Biblia ili ufundishwe. Wewe hujafundishwa. Kwa hiyo sio shida yako, misingi hujawekewa misingi mizuri.
Nimefundishwa ni njaa. Njaa.
Okay, tupate usikivu kidogo, tupate usikivu kidogo.
Kwa hiyo shika na hii. Kwa hiyo na Biblia, chukua na peni.
Naona mmempa na Biblia kabisa. Okay. Huu ndio upendo. Kuna kitu cha kujifunza hapa mtazamaji.
Kweli.
Amepita mtu lakini amepewa mpaka Biblia kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kwa hiyo itaenda sawa. Basi
Lakini namna ulivyoingia
Nimeingia kwa kishindo.
Sasa uwe na utaratibu, unapofika umeshapata, uwe na
Kishindo cha Wakoma.
tuendelee kidogo sasa, tuongee na mtazamaji.
utaratibu.
Kuna mtu anatuangalia hapa na basi mpata bahati mtumishi ya kuonekana pia na mtazamaji hapa.
Sawa.
Pengine usingeonekana hapa lakini imekuwa ni neema. Kipindi ni DBS Discover Bible Study, na kwa Kiswahili au kitu ambacho kinaeleweka zaidi ni kujifunza kwa kugundua. Na niko hapa na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kujifunza vitu vingi. Kile ambacho kijui basi ukijue. Kama kuna mahali ambapo unaona kwamba kitu kinakutatiza lakini utakijua kupitia DBS. Na uko nami Witness Mbise mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, usikae mbali, tunakupenda sana. Bwana watumishi wa Mungu, siku ya leo kwanza kabisa msalimia watazamaji wanataka wasikie. Hapa niko na mtumishi wa Mungu, karibu yangu kuna mtumishi wa Mungu Pastor Wilson, lakini katikati kuna mtumishi wa Mungu Pastor Vedasto, ila wa mwishoni sababu kwa sijamfahamu vizuri, basi anaweza akasema jina lake alafu tumgundue tujue ni nani.
Naam.
Asante sana mtangazaji. Ya, mimi naitwa mchungaji Songwa Kazi.
Kumbe ni mchungaji.
Ya.
basi
Na mimi ni mtumishi naitwa Pastor Kazi.
vijana siku hizi
Ndio.
Okay, kumbe ni mchungaji.
Ni mtumishi wa Bwana.
Okay. Na tunaona kama Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kwamba kuna tumpokee, maana yake unaweza kupokea malaika bila kujua. Mchungaji, karibu sana.
Ni kweli. Asante sana.
Unatokea labda unachunga wapi?
Ya, nipo kanisa la TAG Shiloh Mission Center pale Chalambe, wilaya ya Temeke.
Tuambie basi ilikuwaje ukafika hapa bila kualikwa na ulipita kwenye maeneo yetu na ukaonekana kama una njaa sana.
Nilisikia habari ya kipindi hiki cha ya DBS, nikasema lazima nifike.
Lakini uko na njaa serious?
Na nilikuwa na njaa kwa kweli, nikasema angalau nilivyofika tu naona matunda ayote.
Na nimeona kama umeyapiga matunda yote hapa.
Na hata ni rafiki yangu kidogo amenipa. Barikiwa sana baba.
Lakini hajakupa yeye, kumbuka ni mimi matunda yangu nimekupa.
Nimeona moyo wako. Mungu akubariki sana mtangazaji. Watu kama nyinyi ni
Asante sana. Kwa hiyo tu
hata hapa amepunguza,
adimu sana, ni adimu sana.
Mm.
amekuwa na kwako.
huyu amekuwa mbali, ndio maana
Yote ni baraka.
Mbarikiwe sana.
Basi tuko na Pastor Kazi
Mm.
ndio.
na tupo kwenye kipindi cha DBS. Na sasa tunaweza kuendelea, tuta kama wanakula hakuna shida. Tunaweza tukaendelea na somo letu.
Amen.
Tutakuwa na mstari ambao nimeuandaa kwa ajili yako mtazamaji pia na kwa ajili ya watumishi wa Mungu hapa. Unajua kawaida tukisema kwa habari ya Suleiman, alikuwa ni mtoto ambaye kidogo alifanya mageuzi kwa historia ambayo tunaijua.
No. Mm.
Yeye alikuja kwa mfumo mwingine. Alikuwa ni mtu wa kukusanya watu.
Mm.
Alikuwa ni mtu ambaye tuona hakuwa na vita vita sana wala kumwaga damu. Lakini baadaye kwa kutokusikiliza sauti ya Mungu, kwa kutokujifunza, kwa kutokukaa kama baba yake alikuwa na moyo fulani wa moyo wa kimungu sana. Lakini huyu mtu akaja akageuzwa moyo.
Mm.
Tunaona hapa kuna vitu vikaanza kuharibika. Na nikaona ni tujifunze kwenye mstari mmoja hapa wa 4 pekee kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 4. Mtazamaji, kama unatazama hapo unaweza kufungua Biblia yako. Na kama pia una chochote, una mawazo, maoni, unaweza kutuandikia kwa namba ambayo utaiona inapita hapo, na tutasoma baadaye kwamba unawaza nini, umejifunza nini kuhusiana na mstari ambao tutauleta mbele yako siku ya leo, na tutasoma maoni yako. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 4 pekee, na wenyewe nitasoma kama ilivyoandikwa.
Mm.
Maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakaugeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake, yes, kama moyo wa Daudi baba yake.
Mm.
Nirudie tena ili nadhani mlikuwa kidogo mkwenye nani.
Sasa.
Tarudia. Maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee,
Mm.
Wake zake wakaugeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Na nitaanza kabisa, mmesikia ujumbe huu vizuri, na nitaanza kwa mtu mmoja mmoja. Uzuri na mgeni wetu aliyekuwa akipita hapa amesema ni mtumishi wa Mungu, na kiukweli nimefurahi kwamba tumeongezeka, tumekuwa wengi. Hesabu ilikuwa kama ina kaongezeka mtu wa nne hapa, na namba ya nne unajua ina nguvu pia.
Sawa. Naam.
Mtu wa nne, nikisema hivyo mtu wa rohoni unanielewa. Nianze nawe kabisa Pastor ambaye uko karibu na mimi, Pastor Wilson, wewe umeelewaje mstari huu?
Naam, nashukuru sana mtangazaji. Huu mstari tunaona huyu ni Sulemani. Yeye alikuwa ni mfalme na ni mtoto wa mfalme. Tunaona Sulemani baba yake Daudi alimuhusia, aliwahi kumuhusia akasema, Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, maana Mungu anachunguza mioyo. Lakini kosa hapa nilichotambua, sikuwa na wake wengi, hata babake alikuwa na wake wengi. Shida kubwa, aliasi agizo la Mungu. Maana Mungu alikuwa ameagiza Israeli kwamba wasioe wake nje na Israeli, makabila mengine, kwamba unapooa mke ambaye ni tofauti na imani yako, ni rahisi sana huyo mwanamke kukukengeusha, kugeuza moyo wako. Kwa hiyo tunaona hapa Sulemani, na kweli yeye akaasi lile agizo. Alivyoasi akaenda akapenda wanawake wengi, na baadaye moyo wake ukageuzwa. Kwa hiyo hii ni funzo kwetu sisi kanisa na vijana wetu, mabinti wetu, mara nyingi sana. Ndio maana Paulo anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini, kwa jinsi zilivyo sawa sawa.
Yes.
Pana ushirika gani kati ya giza na nuru? Hakuna ushirika. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anataka unapooa au kuolewa, olewa na mtu ambaye Mungu wenu ni mmoja. Kwa sababu ukiolewa na mtu mwingine ambaye Mungu tofauti, Mungu ni Mungu mwenye wivu, atakukengeusha tu.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu nimeona Sulemani kosa kubwa, alienda kuoa wanawake nje na imani, akaasi neno la Mungu.
Okay. Okay, kwa hapo hapo Pastor Wilson, kuna kitu nimepata hapo kwamba si tu kwa sababu alikuwa na wake wengi, hata baba yake pia alikuwa na wake.
Naam. Wengi.
Kuna mtazamaji sasa anakutazama na anataka kusikia hivi wake wengi vipi? Maana hata sisi basi ni okay kama nikioa wanawake wengi ninaruhusiwa. Wewe unawaambiaje mtazamaji hapo kwenye eneo hilo?
Amen. Kwenye eneo hapa zile lilikuwa ni zama za ujinga. Biblia inasema zama za ujinga Mungu alijifanya azione.
Yeah.
Hatuwezi tukaoa wake wengi sasa. Yesu akasema tangu mwanzo Mungu aliumba mtu mke mmoja na mume mmoja.
Mtu
Kwa hiyo hapa tunajifunza moyo wake kugeuka. Kwa hata leo, hata ukiwa mke mmoja, lakini kama imani tofauti na wewe, anaweza akageuza moyo wako.
Okay.
Kwa tunachoangalia hapa imani, usije ukafungiwa nila na mtu imani tofauti na imani yako.
Okay.
Kwa hiyo tayari utakuwa unaleta matatizo kwenye maisha yako. Tayari moyo wako ni lazima utageuka. Ujue mtangazaji, mwanamke ana nguvu ya ushawishi.
Na
Mwanamke ana nguvu. Ukisoma kina Samsoni.
Umenikumbusha, yes, hapo nilikuwa nakuja hapo. Umenikumbusha Samsoni hatukuonyesha kwamba wanawake wawili watatu. Alioa Delila, lakini Delila huyo huyo alifanya kumgeuza moyo mpaka akatoa siri.
Aligeuza moyo.
Kwa hiyo kumbe si shida kuoa wanawake wengi tu ndio tatizo, lakini hata wewe mmoja anaweza kawa na nguvu ya kugeuza kama usipomwoa mtu ambaye umepewa God na Mungu.
Moyo. Mnaendana hivi. Amen.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Samsoni alikuwa na mke mmoja lakini aligeuzwa.
Okay.
Hapa tunaona Sulemani alipenda, na mwanaume ameumbiwa kupenda. Ndio maana Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu.
Wake zenu.
Sasa kile unachokipenda kama imani tofauti kina uwezo wa kukugeuza.
Okay.
Unaona? Inaweza kugeuza. Kwa hiyo Samsoni akageuzwa, Sulemani akageuzwa. Kwa tunaona hapa alikwenda kinyume na agizo la Mungu.
Okay.
Na hii imesisitizwa sana hata katika kanisa. Mtume Paulo amezungumza kwa Wakorinto wa pili kwamba msifungiwe nila pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Okay. Asante sana Pastor Wilson. Kuna kitu hapo umeongea point sana na mtazamaji. Ukifuatilia vizuri mtazamaji wangu wa Habari Maalum TV, kuna kitu unapokea hapa. Na nikwambie tu kuna vitu utajifunza vingi sana kwa kugundua. Usisahau ni DBS. Karibu sana Pastor mgeni wetu Pastor Kazi.
Na ninaona kabisa wewe ni wanasemaga ni mzalendo, manake naona umetembea sana Tanzania yako hapo. Kwa hiyo utuambie wewe mstari huu umeuelewaje kuhusiana na Samsoni kugeuzwa moyo na wake zake.
Asante sana mpenzi mtangazaji na unayenitazama kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Discover Bible Study. Mstari huu wakati na utafakari nimeona mambo ya ajabu matano mimi. Jambo la kwanza kwenye mstari wa Wafalme wa Kwanza 11:4, naona aina mbili za uzee. Na jambo la pili ninaona nguvu ya ushawishi wa mwanamke. Na jambo la tatu ninaona ibada ya miungu inaingia. Lakini jambo la nne ninaona hali ya kutokuwa mkamilifu kwa Bwana. Na jambo la tano kuiacha imani ya baba yako. Sasa nianze jambo la kwanza ambalo nimeligundua kwenye mstari kwamba Sulemani alipokuwa mzee akajikuta anageuzwa moyo na wanawake. Sasa nimesema kuna aina mbili za uzee. Kuna uzee wa mtu kuchoka nje, unachaka nje, lakini ndani unabaki vizuri na Mungu. Yaani unabaki na nguvu zile zile, mahusiano na Mungu yale yale. Lakini uzee wa pili ni ule uzee unachakaa nje na unachakaa na ndani. Sasa uzee wa Sulemani huu alichakaa kote. Nje akachakaa, ndani kachakaa. Ukimwacha Mungu unachafuka nje ndani.
Point sana hiyo.
Ila ukiwa na Mungu unaweza ukachoka nje, lakini ndani uko fresh. Una nguvu. Sasa jambo la pili tunaona anageuzwa moyo na wake zake. Ukishachoka ndani, kumbe uzee sio umri. Uzee ni mkao. Unaweza ukawa ni kijana lakini ukawa na mambo ya kizee. Na ndio maana zamani nilikuwa nashangaa unakuta kanisa, mzee wa kanisa ni kijana mdogo tu. Na nilikuwa tafasiri mbaya ya mzee kwamba lazima awe mtu mzima. Kumbe uzee, tafasiri ya kiroho ya uzee ni mtu mzima kwenye mambo ya kiroho. Sasa huyu mzee alikuwa amechoka juu ya mambo ya kiroho, na ndio maana sasa wake zake wakatake advantage, wakachukua nafasi ya kufanya nini? Ya kugeuza moyo wake. Kwa ukichoka ndani ni rahisi kugeuzwa.
Okay.
Sasa mwanamke, jambo la pili nimeona nguvu ya mwanamke. Mwanamke hajawahi kushindwa wakati wowote.
Yes.
Soma Mwanzo mpaka Ufunuo. Mwanamke amepewa neema na nguvu ya ushawishi.
Yes.
Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Adamu anapewa maelekezo na Mungu. Lakini anakuja mke wake Hawa, anamwambia kula tunda. Alikataa.
Alikula.
Haya, tunakuja kwa baba imani, anaitwa nani? Ibrahim. Kitendo cha kuwa na binti wa kazi, hekima ile ilitoka kwa mke wake Sara.
Yes.
Yeah.
Lakini tuje kwa kamanda anaitwa huyu ni Samson, ameongea mbisa hapo. Bouncer akiingia hapa anafunga mtaa. Hiki kipindi cha DBS anakifunga sasa tunaondoka. Lakini mbele ya Delila akatoboa siri zote. Mwanamke hajawahi kushindwa. Siku nikasema hivi, mwanaume akipendwa na mwanamke, yani kitokea mwanamke akampenda mwanaume, utoki. Kama mkono wa Mungu hujaingilia kati pale, utoki. Lakini tunaongea habari ya Sulemani. Huyu alikuwa na hekima ambapo Mungu anasema hatatokea mtu mwingine kama nani? Lakini yeye hakuwa na wanawake. Alikuwa na kongamano la kina mama. 700 wa ndoa, tena mabinti wa kifalme na 300 nyumba ndogo.
Kongamano, yaani kongamano.
Kongamano la kina mama. Inawezekana jamaa alikuwa na kainji kwenye kiuno, sielewi. Sulemani huyu. Mpaka yani kila akaanza jambo la tatu tunaona hapa, baada ya wanawake kubeba moyo wake akamwacha Mungu. Huwa nasema mwanamke usimweke moyoni, tafuta mahali pa kumweka. Moyoni liweke neno la Mungu. Ili ukivurugwa na mwanamke wako Mungu akutie moyo.
uendelee. Amen.
Pastor, unataka watu waweze kukimbiza wake zao watoe moyoni.
Ndio maana pia nasema enyi wanaume muishi na wake zenu kwa nini?
Kwa akili.
Sio kwa moyo, akili. Na mwanamke mwenye hekima anajenga nini?
Nyumba.
Hekima ni nini?
Ni akili.
Hekima ni maarifa na ufahamu, ukiuchanganya unakupa hekima. Sasa huna hekima, huna akili, wewe mtayari.
Sasa jamaa huyu akaingiza ibada za sanamu. Kwa ukimtoa Mungu moyoni inaingia sanamu. Lakini jambo la nne naona hakuwa mkamilifu. Huwezi ukaabudu miungu ukawa mkamilifu. Na jambo la mwisho naona hapa akaiacha imani ya baba yake Daudi. Daudi alimfundisha, niongee na watumishi. Umemfundisha mtoto vizuri, lakini kuna uwezekano akaiacha imani yako. Lakini nimefuatilia nikagundua hata kama ataiacha imani yako, atapigwa na dunia, atakumbuka ulichomfundisha. Atarudi kwenye msingi. Nikutie moyo, endelea kumfundisha, endelea kumjenga. Hata kama ataiacha imani, atakumbuka baada ya dunia kumwadhibu. Nimeona nimegundua hayo mambo.
Pasta Kazi hapa nikajikuta kama ninataka niweke wanaita ni jukwaa alafu preach, maana yake nimeona kama nguvu inakuja ya kupiga gombo. Nikasema mkutano uitwe mara moja pafu uendeleze, maana yake tayari ushachemka ndani. Na nimepata point sana hapo, lakini pia nimeondoka naishi na hiyo kwamba alijikusanyia kongamano.
Alikuwa na kongamano
la wanawake. Mwalimu ni yeye mwenyewe.
Tena la taifa, sio la jimbo.
Baadaye wakamgeuka.
Wakamgeuka.
Huyu ni Pastor Kazi na
wewe mke mmoja tu alikuwa kamasi, alikuwa na buku.
Na baadaye na mwanzo nilisema kumpokea mgeni kwa kweli kuna baraka. Si unaona imekuwa baraka sana, kuna kitu tumefurahi, tumecheka kwa matunda niseme chakula kina nguvu. Kwa dengu mtu akauza uzao. Hiki ni chakula.
Chakula.
Kafunguka.
Kafunguka.
Naye kafunguka. Kwa matunda kafunguka. Alafu malaika na wenyewe baadaye ya kula wakashiba, wakatema, wakamtoa Isaka.
Na ule moyo ulikuwa bado umeinama. Lakini alipofunguka
umeshaka sawa. Mpe na matunda mengine endelee kula kabisa. Okay.
Nikuongezee kidogo.
Ongeza baba.
Yaani
ongeza. Barikiwe sana, barikiwe sana.
Kwa kweli ni furaha sana DBS mtazamaji.
Huu ndio moyo wa utumishi baba.
Amen.
Asante.
Mtazamaji, kama unaendelea kutufuatilia ninaamini kabisa yani kwanza mbali tuna kujifunza, lakini haujifunzi tu kavu kavu, bado una enjoy maanake kwanza unafurahi, unacheka. Kama ulikuwa unasikia mahali mifupa imekaa ovyo ovyo lakini ukicheka hivi unasikia kutanua kifua alafu unakaa poa.
Moyo changamka ni dawa.
Ni dawa. Kwa hivyo hii ni DBS, bado uko nasi hapa, niko na watumishi wa Mungu. Na kama unawasha TV yako saa hizi, kipindi ni DBS, maanake kujifunza kwa kugundua. DBS, Discover Bible Study. Na tuko hapa kuhakikisha kwamba unajifunza kitu. Nirudi kwako mtumishi wa Mungu, Pastor Vedasto. Wewe umeupokeaje huu au unauelewaje huu mstari?
Mimi kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Wilson na ndugu yangu hao aliyetaka kushtua moyo. Wameenda vizuri.
Okay.
Na cha kwanza nilichokigundua, kwanza mstari umejitosheleza.
Yes.
Nishukuru kwa aliye utafuta mstari kwa sababu umejitosheleza.
Amen.
Umejitosheleza na unajieleza. Na ndio kawaida ya Biblia.
Okay.
Na Biblia haihitaji msaada wa mtu yeyote, ila yenyewe inajitosheleza. Lakini wakati na mimi nilivyokuja baada ya kuona Biblia inajitosheleza, nikakuta kitu kimoja, umri wa Sulemani. Pale Biblia imesema alipokuwa mzee. Kuna mahali Yesu alimwambia Petro, kiwa mzee utapelekwa hata usikotakiwa
kwenda.
Sulemani alipokwisha kuwa mzee, kwanza wazee wengi wanapoteza kumbukumbu.
Yes.
Kwa ina maana alipoteza nini?
Kumbukumbu.
Lakini wewe fikiria, mtu hata uwe na watu 7, umefikia umri wa miaka 80, 90 mpaka kwenda 100. Hao watoto hakuna yeyote utamweza. Wana uwezo hata wa kukubeba. Mimi nikafikiri kitu kimoja, kwamba wenda walimwambia huko hekalu lako liliko ni mbali, sisi miungu yetu tulikuja nayo iko chumbani. Sasa badala ya kwenda kule tuabudu hapa hapa.
tuabudu hapa,
Mwisho akasema na uzee huu
ni kwa nini niende huko mbali?
Niabudu hapa hapa. Kumbe akamkosea nini? Mungu. Lakini jambo lingine la wanawake kuwa wengi. Na tatizo kwa kipindi kile maandiko yalikuwa hayajafunguka kuwazuia kuoa wake wengi. Lakini kwa kipindi kile Mungu alikuwa amewazuia. Kumbukumbu la Torati 17 14 mpaka 17 imeeleza kabisa, aliwaambia na mkichagua mtu awe mfalme asije kujilimbikizia mali, asije kuoa wanawake wa mataifa mengine, sio Waisraeli. Sasa cha kwanza makosa aliyafanya baada akiwa na akili.
Okay.
Alipoanza kuwachukua Waamori
akiwa na nguvu zake, sasa akiwa na kumbukumbu zake.
Makosa yalianzia huku. Kila kilichopo leo kuna mahali kimeanzia. Kwa hiyo kule mwanzoni alipochukua Waamori, akachukua Wahiti, akachukua Filisti, wakawa wake zake na wakawa na miungu. Hilo ndio kosa aliloanza nalo. Hilo ndio gundua. Huku kwenye uzee wakamzidi nguvu. Lakini jambo jingine ni pale alipopoteza kumbukumbu, hakutafuta watu wa upande wake wakae naye kumkumbusha. Najua wakati mwingine sisi hata watumishi wa Mungu tumeamini kujitosheleza. Hakuna mtu ambaye anajitosheleza. Kila mtu anamhitaji mwenzake.
Kabisa.
Sasa kwa sababu alikuwa ni mfalme, anachosema wanasikiliza, akaona amejitosheleza. Kumbukumbu zikapotea, hata wa kumkumbusha habari ya Torati. Na miongoni mwa wana wa Israeli wa kitu walichotakiwa kujua na kujikumbusha na kufundisha watoto wao ni Torati. Na hii vyote ilikataza. Kwa ikampelekea Suleimani kupoteza mwelekeo.
Kwa maana nyingine Pastor, hapa kabla sijaendelea, ina maana kwamba huyu mtu hakuwa na washauri wazuri.
Hakuwa na washauri wazuri.
Tunamwona Musa anaambiwa nenda, anasema mimi si. Tunajua Musa alikuwa sio kwamba alikuwa hajui kuongea, alikuwa ni hodari sana. Lakini anang'ang'ana mpaka anapewa mtu mwingine. Anaambiwa usiende na Haruni. Maanake na bado tena kuna wakati alikuwa anaambiwa nyanyua mikono yako, alafu baadaye anaambiwa hebu mtegemezeni ile mikono. Maanake kumbe wasaidizi pia ni muhimu kwa namna nyingine.
Yaani wasaidizi ni muhimu kwa sababu ukiwa peke yako, unajua Mfalme Suleiman alikuwa na hekima. Na kila mtu aliyekuwa anamshauri alikuwa anaelewa. Sasa alipopoteza akawa amejenga wengine. Lakini yeye akakosa kufanya nini?
Kumshauri, Okay.
kumjenga. Na hii hata kwetu sisi watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Upako unatembea, neno unalijua, chuo umeenda. Yaani na kama ni dhehebu lako ni bora sana. Unafika hatua unaona basi mimi kila kitu Kuna mahali Waswahili wanasema sisimizi alimwangusha tembo.
nakijua.
Utakutana na kajitu kadogo ambao ungesaidiwa na mtu ambaye hata kusoma la saba. Kama vile tunamwona Daudi alivyoletewa Nathan. Anatoka tu mkulima. Daudi anapona anaingia kwenye toba. Lakini huyu kwa sababu hakufungua mlango na yeye akaona anajitosheleza na akawa ameshaingiza miungu. Tabia ya miungu ni kunyonya nguvu ya Mungu wa kweli. Kwa hiyo wale walishamnyonya kabla hajafikia hapa tunaposoma, alishanyonywa akawa empty.
Okay.
Ni sawa sawa kumkuta inzi amenasa kwenye buibui, unaweza ukafikiri ni mzima. Kumbe inzi buibui ashamnyonya amekuwa mtu. Kwa mpaka hapa alikuwa ana la kufanya.
Okay.
Kwa mimi na shauri sana ili neno la Mungu litufundishe kuwa na wasaidizi, lakini kurejea kwenye vitabu. Kwa sababu mara nyingi kuna watu tunaheshimu experience. Mimi nimehubiri miaka mingi bwana. Mimi nalijua neno. Hili neno lina miaka zaidi, injili na zaidi ya miaka 2000. Lakini mpaka leo injili ni bora na inamfaa kila mtu. Mstari ule ule atafundisha huyu na atafundisha mimi, atafundisha huyu na kila mtu atapokea. Lakini kwa hiyo tukiwa tunarudi kwenye kusoma na kukumbuka na kujikumbusha, lakini na kuwapitia watu wengine hata kama wako chini, inaweza ikatusaidia sana.
Pastor, umenipa kitu hapo, pointi kubwa sana kwamba unajua Suleiman alijitosheleza kwa mali, kwa fedha. Alikuwa na mali ambazo hakuna mtu ambaye anaweza kuzifikia au aliweza kuzifikia, hakuna mfano wake. Lakini pia alikuwa na hekima za kutosha. Kwa hiyo alionekana kama hana upungufu. Alikuwa na kama hivyo wanawake wa kutosha. Kwa hiyo aliona kama kwa kiwango ambacho nipo hakuna mtu mdogo mdogo anaweza kaja kanishauri au akaniambia bwana huku unapotea.
Na ukiangalia hivi, fikiria mtu ana wanawake 700, ana masuria 300, ni elfu hii Hebu chukulia kama mwanamke mmoja alimzalia watoto wawili wawili, ana watoto wangapi?
moja.
Si 2000 na hawa shilingi 3000. Hivi kweli kama leo hii leo kuna Kanisa lina watu 3,000 ni ndogo Sasa yeye sio dhehebu, sio kanisa, sio nini.
kubwa.
Lakini alikuwa tuchukulia ana familia ya watu 3,000.
Ndo Pastor Kazi,
ukishakuwa baba unachosema unaitikiwa.
Ndo Pastor Kazi alisema kongamano.
Sasa kongamano limeongezeka ujue. Wanawake peke yake. Kuungana na watoto waliozaliwa hapo. Yaani ni kongamano ambazo walikuwa walifanyia siku moja. Kwa hiyo ikamsababisha afike hatua asitafute msaada sehemu nyingine.
Kainuka kiburi.
Kwa sababu hakuna anayejitosheleza. Kila mtu anamhitaji mwenzie. Hata hapa unaona tumehitajiana. Kwa hiyo mstari umenijenga sana. Na nimepata vitu vingi ambavyo kwa kipindi hiki hatuwezi kumaliza.
Okay. Na kwa lugha nyepesi ni kwamba unaweza kwa mtu anayekutazama au mtumishi anayetazama kipindi cha DBS anaweza kapata point kwamba hata kama umefika mahali, hata kama Mungu amekubariki kwa viwango vya juu, hata kama unaona umejitosheleza, lakini fungua mlango wa mtu mmoja ambaye unaamini kabisa huyu ako na Mungu, anaweza akakupa kitu. Kuna kusahau, kuna kuzidiwa, kuna kupoteza kumbukumbu, akakukumbusha kuhusiana na Mungu. Kuna sehemu unapotea akakwambia baba, najua hapa unasahau kidogo, hebu rudi kidogo mstari hivi.
Au umeelewa mafanikio, anakwambia bwana,
kwa sababu yawezekana kusema Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri anakumbusha, lakini mtu mwingine mpaka afanye hivyo hana Roho Mtakatifu, yupo ameshamzimisha na afanye kazi ndani yake. Kiukweli imekuwa ni baraka sana. Na
niongeze kidogo. Unajua tofauti ya Roho Mtakatifu na roho ya shetani ni moja. Roho Mtakatifu anaingia kwako kwa nguvu, ila kutoka anatoka taratibu. Na mapepo yanaingia kwako taratibu, yakitoka anatoka kwa mbwembwe. Na ndio maana we siku unajazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unashandalaizi, unalia mpaka kamasi na kutoka. Lakini siku Roho Mtakatifu umekosea, ameondoka. Yaani hutajua. Utatoka kama Samsoni, utatoka kama ilivyokuwa kawaida yangu, lakini Bwana ameshafanya nini?
Ameshakuacha.
Ila mapepo yanaingia kimya kimya. Kwa hiyo Suleimani alivyoanza kunyonywa, alinyonywa kimya kimya, akijua bado yuko vile vile na Mungu vile vile. Kumbe Mungu ameisha
kuacha. Sasa na Samson. Yaani Samson mchakato wa kunyonywa, Samson nguvu ulianza ni mchakato. Unajua mtu anapoanguka siku ile, sio kama ndio siku anaanguka. Yaani anguko huwa linatangulia. Yaani kiburi huwa kinatangulia anguko. Na ukishakuwa na nguvu, ukishakuwa na mali, kinachozaliwa ni nini? Ni kiburi.
Kiburi.
Na zao la kiburi ni anguko.
Ni anguko.
Kama ulivyoeleza Pastor, tunahitajiana.
Ni kweli.
Mlinzi wa mwingine ni mwingine. Yaani ukiwa peke yako, na ndio maana Mungu anaitwa Bwana majeshi. Kwa nini? Anataka tuishi kwa mfumo wa jeshi. Angalia jeshini. Askari hana silaha ambayo inamlinda nyuma. Zote ziko mbele. Nyuma analindwa na askari mwenzake. Kwa mimi ni mlinzi wako. Nikiwa peke yangu siko salama. Maana yake nakuhitaji. Huwa nasoma kisa cha Nabii Elisha. Huwa nachoka sana. Alikuwa na upako wa kubadilisha eneo fulani kuwa chemichemi ya maji. Lakini Elisha alikuja kufa kwa ugonjwa. Kituko ni kwamba ikatupa maiti kwenye mifupa ya Elisha aliyekufa kwa ugonjwa, maiti ikafufuka.
Alafu yeye
ila mwenye upako akafanyaje?
Akaendelea.
Maana yake nini? Upako wa Elisha haukuwa na majibu ya changamoto zake. Kwa chochote alichopewa mchungaji ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa majibu yangu yamewekwa pengine kwa Mbise au kwa mchungaji Wilson hapo, lakini mimi hapa ni jibu la mtu.
Yes.
Kwa natembea nikijua mimi ni jibu, na majibu yangu ya changamoto yangu yamefichwa kwa mtu fulani, na Mungu amefanya hivyo ili tuheshimiane.
Asante sana Pastor Kazi. Nawashukuru sana, nimemsikiza pia Pastor Vedasto amenipa point sana, nimejifunza kitu, na si mimi tu, mtazamaji pia kuna kitu amegundua hapa. Na niseme tu hii ni DBS bado, lakini unaweza kutuandikia au kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika Habari Maalum TV, Instagram, Facebook na YouTube. Utatupata vizuri sana pale, lakini pia unaweza kutuandikia ujumbe wako kwa maneno kwa namba ambazo unaziona hapo, ukashauri, ukatoa maoni yako, lakini pia ukasema umejifunza nini kuhusiana na mstari huu. Lakini sivyo tu, wewe utafanyaje kazi mstari huu, lakini pia wewe kwa jirani zako au kanisani kwako au kwa vikundi utawafundisha nini kuhusiana na mstari huu, alafu itakuwa poa sana. Nirudi kwa mtumishi wa Mungu Pastor Kazi, nianze na wewe kabisa hapo.
Mstari huu umeueleza vizuri sana na umeugundua hivyo, lakini pia wewe kama wewe kuna kusahau kama tulivyomwona Suleiman, kuna kupitiwa, bado tuko duniani jamani, kuna kukwazwa, kuna kufanya vitu kadha wa kadha, lakini sasa wewe baada ya kujua mstari na bado uko katikati ya wanawake, bado uko katikati ya vishawishi, bado uko katikati ya vitu vingi, utaufanyaje kazi wewe kama wewe? Yes, karibu.
Ya kazi ambayo nitaufanyia mstari huu, nimejifunza jambo moja kwamba aka nikamsemo ambao kanatamba sana kwamba samaki bila maji hawezi kuishi. Manake samaki anahitaji maji ili aendelee kuishi.
Yes.
Lakini maji yanabaki kuwa maji hata pasipo samaki.
Okay.
Mungu anabaki kuwa Mungu.
Hebu rudia tena kwa usemi.
Yani samaki bila maji hawezi kuishi. Lakini maji anabaki Mti bila ardhi umekwisha.
bila samaki bado anaendelea kuwa maji. Okay.
Ardhi bila mti inabaki kuwa ardhi. Ndivyo ilivyo kwangu. Mungu bila mimi anabaki kuwa Mungu.
Ni kweli.
Mimi bila Mungu si lolote.
Wow.
Kwa hiyo nitahakikisha kwamba nalinda mahusiano yangu binafsi na Mungu. Chochote kisichukue nafasi ya Mungu kwangu. Na chochote ambacho kitachukua nafasi ya Mungu yatanikuta yaliyomkuta Mfalme Sulemani. Ibada ya miungu inaingia. Moyo wangu unabebwa na vitu vingine. Na mwisho wa siku ninamwacha Mungu.
Nikukatisha hapo, kuna mtu anatazama saa hii na ukisema miungu yeye haelewi. Yaani miungu ni nini? Hii miungu ni nini? Hebu afunulie kidogo kuhusiana na miungu. Yamkini hata mimi hapa naweza nikawa na miungu bila kujua. Hebu msaidie mtazamaji.
Miungu ni sura ya picha. Lugha nyingine tunasema sanamu. Lakini tafasiri ya kiroho na nyepesi ni kitu chochote ambacho mtu anakiabudu badala ya Mungu. Inaweza ikawa ni kazi, Kwa kujua au kutokujua.
au kutokujua pia.
Yaani chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu na ukafanya ibada kwacho kama sehemu ya majibu yako. Hiyo ni miungu.
Okay.
Inawezekana kazi.
Kwa namna nyingine hata simu pia mtu anaweza ikawa miungu
kabisa. Chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu.
Okay.
Hiyo ni miungu.
Sawa kabisa.
Ni sanamu.
Okay. Mtazamaji ameelewa sasa hapo vizuri.
Yeah. Kwa hiyo ni kulinda mahusiano yangu na Mungu kwa gharama yoyote. Kwa sababu mimi bila Mungu ni maisha. Usalama wangu ni Mungu kubaki ndani yangu. Kwa hiyo nikitoka mahali hapa ili asinikute yaliyomkuta mzee wangu Sulemani, ni kuhakikisha moyo wangu, anasema mwandishi wa Zaburi 119 11 na 12, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Anasema linda sana moyo wako kuliko vyote. Na inaja moyo wangu kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wangu.
Okay.
Asante sana Miss.
Karibu sana Pastor Wilson. Nimemruka katikati. Utuambie wewe mstari huu wewe utafanyaje kazi? Maanake sawa tumemsoma Suleiman, sawa tumeona vile alimaliza, sawa tumeona vitu ambavyo vilimgeuza moyo, lakini na wewe pia umeelewa kwa namna yako, lakini wewe kama wewe utafanyaje kazi mstari huu? Haya mambo haya yasikupate.
Yes. Mimi ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, mimi nimepata vitu kama vitatu. Kitu cha kwanza nitaufanyia kazi kuto kuiasi sauti ya Mungu.
Amen.
Kuanzia baba yetu Adam, kilichomsababisha paka akafukuzwa Eden. Mungu anamwambia kwa sababu umeisikiliza sauti ya mke wako. Kwa Mungu anapokuwa amesema na wewe, endelea kutunza sauti ya Mungu.
Okay.
Lakini ukifata sauti ya mwanamke au sauti ya mtu mwingine au sauti ya chochote, tayari utatoka kwenye sauti ya Mungu. Ndio maana Mungu tunaona Ibrahim naye hivyo hivyo, kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Ibrahim alisikiliza sauti ya Sara. Alafu baadaye Sara anamkataa mtoto, anamkataa yule mjakazi, anasema anasema Sara, angalia lililo jema mfanyie. Mungu akasema no, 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 no. Mwanzo ulisikiza sauti ya huyo na sasa hivi isikilize. Unaona? Ndio maana Ibrahimu akashtuka. Hata siku Mungu anamwambia ukamtoe Isaka, ilibidi hakumwaga sana. Akarudi kwenye mstari akaanza kusikiza sauti ya nani?
Ya Mungu, akabaki kwenye sauti ya Mungu. Kwa sauti nyingine zinapoteza. Yesu anasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu. Kwa hicho cha kwanza, lakini kingine cha pili ni kama alivyosema mtumishi wa Mungu, tulinde mioyo.
Okay.
Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote unavyolinda. Hapa moyoni. Maana kimjacho mtu ndicho kinachomtoka.
Kwenye mgodi huo kuna chemchemi za uzima huo.
Kwa hiyo kijana, binti, linda moyo wako. Usiruhusu mawazo mabaya. Haya yote atakutoa kwa Mungu. Na mtu anapokupa maneno pima. Biblia inasema msiamini kila roho bali zijaribuni. Lakini kingine pia cha tatu ni ushauri. Hebu tukubali kushaurika. Ushauri ni kitu cha muhimu sana.
Okay.
Tunamuona Musa alikuwa anaonana Mungu uso kwa uso, lakini alishauriwa na Yesu. Musa, Mungu anamsifu mbele ya Haruni. Anasema sivyo mtumishi wangu Musa, yeye nitasema naye mdomo kwa mdomo. Lakini Musa bado kuna mambo alihitaji ushauri.
Okay. Samahani kukatisha hapa Pastor.
No.
Kuna mtazamaji pengine ameshika daftari lake na anaendelea kuandika point za msingi sana ili kujikumbusha.
No.
Na pengine ameandika hapo kwamba fata ushauri. Ushauri, yani ni vizuri kusikiliza ushauri. Lakini akafuatilia hivyo kila ushauri akawa anapokea na kufanyia kazi. Msaidie hapa. Hata kama ameandika kwamba ni vizuri kufuata ushauri, ushauri gani ambao anatakiwa kufuata hapa?
Yes. Nashukuru sana mtangazaji. Ushauri unaotakiwa kufuata ni ushauri wa kibiblia, lakini pia niseme tu mtazamaji unaonisikiliza, ni vizuri ukamsikiliza mchungaji wako.
Yes.
Usio na wachungaji wengi. Unasangu uende makanisani anasema baba yangu wa kiroho yule, utakuwa na mababa wangapi?
Angapi?
Unaona eh?
Geuzi mingi huko.
Na hii imekuwa shida kwenye kanisa. Kila mtu Paulo anasema mna walimu wengi katika Kristo, lakini hamna mababa wengi. Kwa hiyo ni vizuri, ndio maana Joshua baba yake alikuwa ni Musa kiroho. Mungu anamwambia Joshua, kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa. Kwanza anaanza anasema Joshua mtumishi wa Musa. Unaona, ni lazima tuwe chini ya mamlaka kama Yesu alivyotii mamlaka ya juu ya babake.
Okay.
Na wewe ni vizuri uwe na baba yako. Jambo lolote ambalo uwezi, mshirikishe. Unataka kuoa, Biblia inasema kila mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Katika mema yote, si mabaya tu.
Sio changamoto.
Katika yani kuna mtu mwingine hapa anapata shida, baba, unajua mimi nauma sana, niombee usiku, namuombea.
Mema.
Baba, kazi nitapandisha cheo, alafu unamuombea, cheo kimeshapanda, bado unaendelea kuomba tu huku. Si mwanadamu pia wewe? Mungu mpandishe cheo siku nyingi tayari, lakini akushirikishi katika mema. Sasa kwambia baba, nimeshafanikiwa, anaogopa labda utajua mtonyo ni mrefu.
Mmeshafanikiwa. Wengine wanasema atatuomba.
Aha.
Unaona? Anasema mchungaji ataniomba, lakini alipokuwa na shida alikuja mikono nyuma. Ni sasa walipokuwa anamuombea Petro, Kaloda kanasema jamani, Petro yuko hapo, wenyewe wanaendelea. Kwa ni vizuri sisi waombaji, unakuja kutushikisha jamani, unaleta mrejesho.
Mungu ameshatenda.
Mungu ameshatenda.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo unaposhirikisha ni muhimu sana. Kaa chini ya kiongozi. Huwezi kuwa na viongozi wengi. Na tii, nyenyekea kwa huyo kiongozi wako.
Itakusaidia pia usigeuzwe moyo kama ndugu yetu hapa.
Usigeuze moyo. Yes.
Nani huyu Suleiman?
Sulemani. Kwa hiyo alikosa msaada wa ushauri. Yeye alijiamini kwa sababu ya hekima ile, alivyoomba Mungu akasema nimekupa, akafikia ameshafika. Unaweza ukawa unapewa. Ndio maana kanisa ni viungo, ni mwili wa Kristo. Mwili ni viungo vingi na viungo hatufanani. Mimi siwezi nikafanana na mtumishi wa Mungu hapa, Pastor nani, na hata mtumishi wa Mungu. Kila mtu ana kitu chake na hicho kitu cha kila mtu kinatakiwa kitufae sote. Kwa ni vizuri tunahitajiana. Yeye aling'ang'ana tu na wanawake.
Okay.
Kwa ni vizuri tufungue mipaka hiyo.
Mtazamaji unaona na umeendelea kuona na kutazama kile ambacho watumishi wa Mungu wameelewa na kujifunza na nini watafanyia kazi katika mstari huu, na kila mmoja kwa sehemu yake ameeleza, na ninajua na wewe pia una kitu ambacho unasema kwa hiki mimi nimekishika nitaishi nacho, na mimi pia vile vile na basi niseme tu kwamba ni DBS. Tuna mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya kumalizia malizia kidogo. Usiende mbali na TV yako. Kama unatamani kusema jamani, mimi natamani ku join kwenye DBS, natamani kuwa mgeni na mimi siku hiyo siku moja, alafu nina mambo ya kuyapeleka kwa watu, nipigie tu simu kwa namba yangu ni 0676 63 10 alafu 67. Narudia taratibu, 0676 63 10 67. Nitakukaribisha na Utafanya vizuri. Mapumziko mafupi, tutarudi tena hapa kwa ajili ya kumalizia na kuendelea.
Mkuu wa chuo cha Biblia Tazengwa, Tazengwa Pentecostal Bible College, anapenda kuwatangazia watu wote kuwa chuo cha Biblia Tazengwa kinatoa kozi zifuatazo kwa gharama nafuu: kozi ya Kiingereza, English course, stadi zote nne za lugha, kuzungumza, kuandika, kusoma na kusikiliza, mafunzo ya Biblia na theolojia ngazi ya cheti, yani certificate, stashahada, yani diploma kwa lugha ya Kiingereza, stashahada kwa lugha ya Kiswahili maarufu kama diploma ya Kiswahili, shahada ya kwanza bachelor's degree, shahada ya uzamili master's degree, kozi ya kompyuta. Programu zote zinafundishwa, masomo ya sekondari kwa miaka miwili tu, QT and Form 4 exams, na masomo kwa wanaorudia mtihani wa kidato cha 4 Form 4 receipts. Nafasi za kutwa na bweni zinapatikana. Chuo kipo Tazengwa wilayani Nzega mkoani Tabora, mahali ambapo kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT lilianzia. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mkuu wa chuo kwa simu namba 0755 638792 na 0785 275363 au kwa barua pepe tpbcfpct@hotmail.com na tazengwabiblecollege@gmail.com. Chuo cha Biblia Tazengwa, tunaandaa watumishi kutumika. Watu wote mnakaribishwa.
Mtazamaji, bado ninaweza kukushukuru sana kwa muda wote kuanzia mwanzo mpaka hapa. Ingawa tujamaliza, lakini umekuwa mwaminifu kunitazama. Yaani maana yake nasemaga bila wewe basi yani mimi si kitu, kwa sababu nikiongea hapa alafu sebuleni kwako pamezimwa TV au umebadilisha channel, basi nakuwa naongea kama, lakini unapokuwepo alafu ninatoa kitu na unakipokea, basi ninakuheshimu sana na nikusifu sana kwamba wewe ni mtu wa muhimu na ni mtu wa maana sana kwenye hii dunia. Na nirudi basi kwa watumishi wa Mungu hapa kwa kumalizia malizia tu, watuambie basi, mseme au mwambie watazamaji au mniambie pia kwamba baada ya yote haya sasa mtaondoka hapa, mnapeleka nini kwa watu? Au umejipanga kwenda kuambia nani mstari huu? Yamkini umeuzoea mstari huu na unaofahamu vizuri, lakini kuna watu wanatamani kusikia kwa tofauti pia. Umepanga kumwambia nani jambo kuhusiana na huu mstari? Utafundisha nani? Unatamani nani afahamu zaidi? Tukianza na Pastor Vedasto, wewe utapeleka wapi neno hili na kuwafundisha nani?
Namshukuru Mungu kwa swali lako zuri. Lakini pia nashukuru sana watumishi wenzangu ambao wameniongezea kitu kikubwa.
Yes.
Na nimeona kweli tunahitaji sana, tunahitajiana sana. Maana mazungumzo ya Kaze na Wilson yote yamekuwa baraka sana kwangu.
Amen.
Lakini cha kwanza mimi kwenye kanisa langu washirikisha hiki kipindi wakifuatilie, lakini pia ikibidi nisaidie kuyapata ili hata kama mtu ana smartphone yake nikiweka kwenye smart naweza nikamrushia ikamsaidia.
Okay.
Na lingine pia niseme kwamba wengine naweza nisiwafikie, lakini kwa sababu television ya habari maalum iko wazi, ina YouTube, ina Facebook, ina na Instagram.
Wonderful.
Naweza kuwaomba watazamaji, hebu tufuatilie kwenye StarTimes channel 126. Ukifungua hapo utakutana nayo, lakini kwenye Azam TV another channel, kwenye zile TV za local another channel, ukifungua channel namba 12 utakuwa unakutana vipindi vizuri kama hivi na zaidi ya hivi ambavyo vitakujenga kiimani na wewe baadaye utakuwa ni mtu bora zaidi ya ulivyokuwa bora. Najua wewe ni bora, lakini utakuwa bora zaidi na ulivyokuwa Kushukuru sana, asante sana.
Utakuwa bora. Okay, tukirudi kwako Pastor Wilson, wewe vipi umepanga kupeleka wapi neno mstari huu na kuwafundisha kina nani?
Amen. Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kama watumishi wa Mungu walivyosema. Binafsi nimebarikiwa sana na mchungaji Kaze na Vedasto mtumishi wa Mungu. Nimeona umuhimu wa kuhitajiana. Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Mimi kupitia mada hii, kupitia hili somo la Sulemani, cha kwanza ujumbe nitalisha kondoo ambao ni kanisa nalochunga, kwa sababu ni ujumbe wa muhimu sana. Lakini pia kutakuwa na kipaumbele.
Nitafundisha vijana wa kiume. Nimejifunza ni heri ukosee kuchagua nguo kuliko ni ukosee kuoa.
Kujenga.
Lakini nitafundisha pia wakina mama simama kwenye nafasi zao.
Okay.
Mwanamke kama mtumishi wa Mungu alivyosema mwanzo, ana nguvu sana. Ndio mwanaume ni dhaifu sana kwa mwanamke. Kwa hiyo hata wamama waliookoka, mimi naamini kabisa wakisimama kwenye nafasi zao, waume zao wana nafasi kubwa ya kubadilika
Maanake zile nguvu sasa wakitumia kwa upande wa Mungu, yani itatikisa dunia.
wa Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Itatikisa, itatikisa kabisa. Na Petro anasema kabisa, enyi wake watiini waume zenu, ikiwa wako waume wasioliamini neno, unaona wavutwe kwa mwenendo wa wake zao.
Okay.
Kwa hiyo tunaona mwenendo wa mwanamke ni kivutio, ni sumaku kwa mwanaume.
Okay.
Na mara nyingi wamama wengi hata waliokoka wanalalamika makahaba anaiba, lakini si kana kwamba makahaba wote wanatumia dawa, wanatumia tu ile mfumo wa kina Delila. Kwa hiyo kanisa inabidi wamama wakae vizuri na ume zao ili wamshawishi baba aweze kusimama vizuri na Mungu.
Okay. Okay.
Nitafundisha wamama, nitafundisha vijana ili waweze kusimama katika nafasi ya Mungu, kwamba wasiingize miungu mingine, maana Mungu aishaonya msiabudu miungu mingine ila mimi.
Asante sana Pastor Wilson.
Amen.
Pastor Kazi, kwa kumalizia malizia hapa kulingana na muda wetu, utapeleka neno hili wapi na umepanga kufanya nini kwa neno hili?
Ya nishukuru kwa ajili ya mada nzuri, siko mbali na wachungaji wenzangu Wilson na Vedaston. Binafsi nimebarikiwa na mada hii ya maisha ya Suleiman. Somo hili nitalitumia kwanza kwangu, mbili kwa kanisa ambalo nalichunga. Wakorinto wa kwanza 10 anasema, 12 anasema, kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalie asianguke.
Yes.
Asianguke.
Na yote yaliyoandikwa kumhusu Suleiman na watumishi wengine si kwa ajili ya Suleiman, ni kwa ajili yetu sisi ambao tuko hai.
Yes. Ni kweli.
Okay.
Kwamba kama Suleiman alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa viwango, lakini akamkuta haya, mimi ni nani? Nani ambaye ana upako hapa kumshinda Suleiman? Mpaka Mungu anakiri kwamba hatatokea mtu kama nani?
Suleiman.
Lakini amemkuta haya. Nani hapa ana upako kumshinda Samson? Lakini alikamatwa na Delila. Manake nitalionya kanisa kwamba unapomnyoshia mtu kidole, angalia mkono wako kama ni msafi.
Yes.
Yes.
Ni rahisi kuona kibanzi kwenye jicho la mtu, lakini wewe una boriti.
Una boriti.
Yaani una mzigo wa haja.
Yes.
Kwa hiyo akasema sijui nyani hauni nini, utamalizia mwenyewe. Ni rahisi kuona makosa ya watu wengine, lakini sio kosa lako.
Ni kweli.
Kwa angalia usije ukaanguka. Onyo langu kwa wachungaji na watumishi wenzangu, ziko injili tunasema judgmental gospel, injili za kuhukumu,
Yes. Ni kweli.
kuhubiri vitu, kuhubiri makosa sio dhambi, lakini usimhukumu mtu, acha injili imhukumu.
Yes.
Fundisha neno. Paulo akahubiri neno, watu wakachomwa nini?
Mioyo.
Mioyo yao.
Mioyo. Lakini injili za matukio hazimponyi mtu.
Ni kweli.
Lakini tulihubiri neno ili neno likajenge hukumu ndani ya mtu, na mtu akibadilishwa na neno, huyu amepona.
Ni kweli.
Amen.
Huwezi ukambadilisha mtu, ni Yesu na neno lake anaweza kumbadilisha.
Yes.
Kwa angalia, kama umesimama usianguke.
Mm.
Tuwajenge watu wengine ili waimarike.
Yes.
Asante sana mtazamaji wangu na mchungaji mwenzangu, tuhubiri neno, tusipambane na watu.
Yes.
Okay.
Amen.
Tusipambane na watu. Umemsikia Pastor Kazi vile imemaliza kwa namna hiyo, na ninaamini kabisa kwamba na ninajua kabisa kwamba pale mwanzo ulikuwa kama hujaelewa elewa hivi, lakini kufikia hapo mtazamaji, kuna kitu ambacho umekipata na ninaamini kitakusafirisha kwa muda hapa katikati, kitakuvusha.
Oh, yes.
Maanake ni kwamba umepata kitu kizito ambacho kitakusaidia. Na tulikuwa hapa na watumishi wa Mungu, tulikuwa watatu, lakini baadaye wakaongezeka mgeni kama anapita hivi, kumbe aliletwa kabisa kwa kusudi ili tujengane hapa, na amekuwa baraka sana kwa sehemu kubwa, na hata wewe mtazamaji pale alivyoingia kwa fujo fujo, nadhani hata ulipata mshtuko kidogo, lakini amekubariki pia.
Mungu akubariki.
Sina la ziada mpaka hapo. Kipindi ni kizuri. Natamani, najua ulitamani kwamba tuendelee, lakini muda si rafiki tena. Na ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki nikikuendeshea mimi Witness Mbise toka mwanzo, na kipindi hewani kilikuwa ni DBS. Maana yake kama unajiuliza umefika hapo na hujagundua, kirefu chake ni Discover Bible Study, kwa Kiswahili kizuri ni kujifunza kwa kugundua. Hadi wakati mwingine, na usichoke kutufuatilia na kwenye TV yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika Habari Maalum TV utatupata vizuri kabisa. Na nikukaribisha pia sana wewe kama unatamani kujoin kwenye kipindi hiki, niandikie tu ujumbe mfupi wa maneno ama nipigie kwa namba yangu niliyokutajia, basi utakuwa mmoja wa kipindi hiki cha DBS. Niwashukuru sana Pastor Kazi, Pastor Wilson pamoja na Pastor Vedasto. Karibuni tena sana. Mtazamaji, bado ninaweza kukushukuru sana kwa muda wote kuanzia mwanzo mpaka hapa. Hadi wakati mwingine, nyuma ya kamera alikuwepo ni Amon pamoja naye Zawadieli. Mungu awabariki sana. Hadi wakati mwingine. Bye.
Amen.